Yes, mambo vipi? What's wrong to the lucky? Me, myself and I name is Kwisha de la Cruz. Tupo hapa kwenye Infotech kukuletea story kubwa tatu ambazo zime make headlines kwa wiki hii hapa. Niko na mwanangu Mix Smith,
Mix Miss, the super duper presenter in town.
Jesus Carlson.
Ya mdogo wa Yesu.
Yes, kuna big stories ambazo tumeona zimetrend kwa wiki hii. First story kuhusiana na battle pamoja na Diamond Platnumz. Hii imekaaje, Miki?
Au kitaalam tunaita bifu la mtoto na baba. Kutoka WCB Wasafi wameingia kwenye maneno ya kutupiana vijembe kupitia mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya moja kati ya members wa WCB, hapa namzungumzia Vanny Boy rayvanny ambaye ndo CEO sasa hivi wa Next Level Music, kupata nafasi ya kutumbuiza kwenye moja kati ya tuzo kubwa sana ulimwenguni, tuzo za MTV EMAs ambazo zilifanyika kule Budapest nchini Hungary, akiperform ile collab yake na jamaa kutoka Colombia anaitwa Maluma. Sasa baada ya rayvanny kuperform pale, unaambiwa ikawa ni kitu kikubwa, kwa sababu it's true the big things kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, unajua, so kitu cha kawaida. Rayvanny amekuwa ni msanii wa kwanza kutoka bara la Afrika kuperform kwenye main event ya utoaji wa tuzo kubwa sana za muziki huko nchini Marekani na Ulaya kwa pamoja. Sasa baada ya pale Diamond alimpost
Yeah, nakumbuka buda.
akaweka kijembe kama kilicho kwa Harmonize. Sasa tunamfahamu Konde Boy wa kama zile pale, atumie nafasi yake kutumia mtandao yake kijamii back, kumrudishia, ku strike back bosi wake.
Wazungu wanasemaga when good thing happen, bad things happen. Vikiwa vina happen, vitu vibaya huwa vina stop. Sasa of course mimi ni moja kati ya mtu ambaye nilikuwa niko surprise baada ya kuona ile collaboration ya Harmonize Tetema, cause ukiangalia ile ngoma ni ya muda mrefu kidogo, 2018 19 hivi. Sikutegemea kama inge hit na kwenda ku be performed kwenye stage kubwa kama ile. Lakini kwa upande wa Harmonize na Diamond Platnumz, naona hii ni mara ya kwanza kwa Harmonize kumvunjia bosi wake heshima, bosi wake wa zamani Diamond Platnumz. Unajua Harmonize ni mtu mmoja ambaye to be honest yuko humble, na hata kama akiwa anajibu huwa anajibu kwenye ngoma au vicha hivi vidogo vidogo wikina ndio wanakuwa wanamjibu Diamond Platnumz, lakini yeye kumjibu straight, this is the first time. Umeona? Kwa tukasikia mambo ya mihadarati na ngada.
Hapo sasa tunakutana na nani? Na Mange Kimambi.
Mange Kimambi alishakujaga na story kuhusiana na, lakini as we know yule dada ni mtu ambaye anakujaga na information alafu tunakuwa kama vile tunazikataa hivi, alafu mwisho wa siku tunakuja kuona is true. Kwa upande wa Diamond Platnumz, is it true kwamba anatumia ngada?
Everything is rumors, unajua huwezi ukaweka confirmation kwenye rumors.
Oh yeah.
Rumors ni kitu ambacho kinaweza kiwa cha kweli, kinaweza pia kisiwe cha kweli. Hizo ni shutuma tu ambazo zimetolewa kwa Diamond. Maybe idara sahihi inahusika kwenye kufuatilia ifuatilie, maybe inaweza kuwa at the end of the day jina linalochafuka na Diamond kwamba atumie madawa alafu kuna kashfa kubwa kama hiyo.
And do you believe kwamba Harmonize anaweza kaongea kitu cha uongo kwa Diamond Platnumz? We all
Unaambiwa unapokuwa vitani uchagui silaha yote ishi nayo, kwa sababu ujue adui yako atatumia silaha gani. Harmonize kaona atumie nafasi hiyo ili kuonyesha kwamba ni mhanga wa mambo, kwamba sio yeye tu anayetumia mihadarati, kwa sababu hata ngada pia ni mihadarati. Ni terminology za Kiswahili zinatofautisha. Mihadarati ni maybe baada ya Harmonize kushutu mihadarati akaona naye strike back anatumia ngada, na tunafahamu swala la ngada not an easy issue kwenye katiba yetu, na sio Tanzania, all over the country masuala ya madawa ya kulevya ni kitu ambacho very very disastrous.
Yeah.
So unajua
Of course nimekuwa very interested kuona mtu mzima kama Diamond Platnumz kama ni, is it true kama ni kweli anatumia? I think ni mbaya kwa sababu at the first time mtu anaweza kawa anatumia lakini anaweza kujicontrol, lakini baadaye inakuwa ni ngumu kujicontrol, sijui unanielewa. Afu he's the icon sana na of course pia amefanya vitu vingi, kwa hiyo kumpoteza kwenye industry kidogo unakuwa kuna ka question mark.
Achana na hiyo bana, tumeona Harmonize na PC mpya Brianna TZ.
Ni TZ yule yule, hebu acheni kumweka TZ.
Sikiliza basi, sikiliza nikwambie.
She's not a Tanzanian.
No. Harmonize huwa na mwanamke kwa mfano ni outside kama Sarah. Sarah alikuwa anatumia kwanza kudate na Harmonize akaanza kujiita Sarah TZ. Ile TZ ni Harmonize ndo anakuwa anaongezea katika
If you umeona account yake inaitwa Brianna TZ.
Ah, no, anaitwa Brianna, lakini sasa tunamuita na kaka yetu, shemeji yetu, tumemwekea TZ.
Okay, let us twende kwa Brianna. Ehe.
Zile rangi bana kwa Harmonize vipi ndugu yangu?
To be honest, nisiwe mwongo. Kwa maoni yangu binafsi, watu wazee wa comment Instagram si mkanishutumu sana.
Haya.
I don't think it's true wale watu wana date.
Kwa nini?
I think it's the things Harmonize ama ku create ili ku make tu ku take attention, kwa sababu tunafahamu Bongo watu wanapenda sana vitu zinazoitwa hizi mambo za dating issues, wanapenda sana, na tumemwona Harmonize amekuwa kimya, na hisi Harmonize anatumia huu upepo wa hili beef lake na Diamond sasa hivi kuongeza vitu vingi ili azungumzwe sana.
Haya.
Sioni kwa sababu when it comes to relationship,
Lakini bro, nikukumbushe Harmonize amemposti na caption ile nzima, yani caption ile imekaa kimahaba.
it doesn't matter caption. Ule ni mtandao, Harmonize anatumiaga mtandao wake kuandika vitu vingi. Ukisema tuanze kurefer hapa vitu ambavyo Harmonize amevipost kwenye mitandao ambavyo sio vya kweli ni vingi. Aliwahi kuvipost, kuvipublish, akatangaza kabisa kwa umma, lakini at the end of the day havikuwahi ku happen. Sasa hii issue usipumbazwe tu na kuposti. Watu wangapi wanatumia mitandao kuposti vitu ambavyo sio? Kwangu mimi ndio maana nimerudia, I don't think, kwa sababu mimi nafahamu kitu kinaitwa mahusiano tena ya watu maarufu mpaka kuja kuyatangaza to the public, it take time na lazima kuwe kuna vitu vingi vinatokea hapo kati. Harmonize tunafahamu yuko Marekani, ndio unaenda mwezi wa pili, lakini do you think kwenye miezi miwili unaweza kupata mwanamke ambaye unaenda kufikia kumuita love of your life to that extent?
Yeah. Buda, let me tell you something. Kuna relationship nyingi tunaziona ambazo zinatokea for muda mfupi tu. Love is just a blind. Umeona eh? Kwa hiyo kuna watu ambao wamekutana ndani ya miezi miwili wamefunga ndoa. Kuna watu wamekutana ndani ya miezi miwili sasa hivi wana watoto. Yaani ndani ya miezi miwili yani ni muda mrefu sana katika mahusiano. So pengine huwezi kujua Harmonize amekuwa interested na yule dada na vitu gani. And tuendelee kuwapa muda. Ni nchi ambaye sisi tutampa followers, unajua. Na hivi tena ame unfollow watu wote na kumfollow yeye peke yake. So it easy yule dada mimi nimwambie kwamba tu atapata followers wengi sana. Na tunamwombea mahusiano yake yafike mbali, of course.
Harmonize is attention seeker. How come unfollow watu wote? Why? Ina maana anatengeneza attention watu tumdiscuss huyu bidada. Ili it's all about Harmonize na hizo. Mbona kufanya hivyo kwa Sara? Mbona kufanya hivyo kwa Jacqueline? Kwa Jacqueline? Kwa hiyo why hakufanya hivyo kwa Kajala? Kwa nini huyu? It means anatengeneza watu tu na tunazungumza, hichi ndio kitu anachokitaka.
Yeah.
Mimi I'm proud of him. He's a good artist. He's a working hard man. Unajua anafanya kazi sana. Anayokilisha Tanzania kwa uwezo wake. So let him be. Kama ni kweli, big shout out kwako Harmonize. Shemeji, unakaribishwa Bongo, nchi ambayo neno
Achana tu.
ndio neno kuu. So karibu, ila kumbuka kabisa kwamba hivi mtaachana kwa Kiingereza inahitaji. Watu wa comment, wale wa comment hapo kupitia Instagram yetu na mtandao wetu wa kijamii, hem tuambieni neno mtaachana tu kwa Kiingereza linaandikwaje, afu mumtag Harmonize na Brianna.
Okay, that's the first thing kwa siku hii ya leo, lakini the second thing bana, tunamwona mwanadada Jack Cliff amerudi.
Yeah. Ex girlfriend wa Juma Jux.
Yeah, na alikuwa bonge la video vixen back in the days huko. Katika video zake kubwa ambazo alishia kuzifanya mbili, Nataka Kulewa ya Diamond Platnumz pamoja na ya Ngwea, She Got the Guan ndo alikuwa video, yeah, alikuwa video vixen wa hizo video mbili.
Wow. I never know.
Unamwonaje Jack Cliff? Comeback yake. Kwanza bana nikuchekeshe kitu kimoja. Leo wakati naingia Instagram pale nikawa na msearch Jack Cliff. Ah! Wabongo noma yani, nimekutana na akaunti zake karibia 20.
Tanzania.
Mpaka unajiuliza hivi original ni ipi hapa?